Viongozi wa Mexico, Canada na Marekani wameonyesha umoja na mshikamano wakati wa mkutano wao mjini Mexico City.
We're true partners, the three of us, working together with mutual respect and a genuine like for one another to advance a safer and more prosperous future for all of our people.
Sisi ni washirika wa kweli na tunaoheshimiana. Tunafanya kazi kwa pamoja na kuheshimiana na kwa kweli ili kuhakikisha ufanisi wa watu wetu.
Lakini masuala waliojadili yana uzito mkubwa, yakiwemo uhamiaji haramu, ulanguzi wa dawa za kulevya, mabadiliko ya hali ya hewa na mzozo wa kibiashara. Rais wa Mexico Lopez Obrador amesema kwamba hakubaliani na mtazamo wa Rais wa Marekani Joe Biden kuhusu kupanua ushirikiano wa kiuchumi.
Que es el momento de terminar
Huu ndio wakati wetu kutathmini, kuondoa hii dhana ya kale ya kuitenganisha kati ya Amerika ya Kusini na nchi za Caribbean, dhana inayokinzana na sera ya ujirani mwema na uhuru zilizoanzishwa na FDR, Franklin Roosevelt na sasa wewe pia.
con ese olvido, ese abandono, ese desdén hacia América Latina y el Caribe, puesto a la política
Lakini Rais Biden alimjibu namna hii.
The United States provides more foreign aid than every other country just about combined in the world, to not just the hemisphere, but around the world.
Marekani inatoa msaada mkubwa zaidi kwa nchi nyingi yoyote ile kote duniani. Jukumu letu halizingatii tu mataifa ya magharibi, bali hadi Ulaya na Asia Mashariki ya Kati na Africa.
Unfortunately, our responsibility just doesn't end in the Western Hemisphere.
Msaada wetu upo kusini mashariki na magharibi mwa Asia.
It's in Central Europe, it's in Asia, it's in the Middle East and Africa, it's in Southwest Asia.
Jumanne, Marekani ilitangaza baadhi ya makubaliano ikiwemo usafirishaji wa bidhaa, kupunguza kwa uchafuzi wa hewa kutokana na gesi ya methane na ushirikiano katika uzalishaji wa nishati safi.
Put it simply, we are and always will be
Kwa maelezo ya haraka ni kwamba tuna ushikamano mzuri. Dunia inakumbana na changamoto kadhaa kutokana na kuongezeka kwa viongozi wa kimabavu na hivyo kupelekea hali ya ukosefu wa utulivu na gharama ghali ya maisha. Ni muhimu kwetu kushirikiana kama viongozi na marafiki ili kupata njia za kuhakikisha kwamba uchumi wetu ni thabiti.
Uhamiaji haramu pia ni swala lenye utata, hasa baada ya Biden kufanya ziara yake kwenye eneo la mpakani mapema wiki hii kwa mara ya kwanza tangu alipoingia madarakani kama rais, kwa kutembelea mji wa mpakani wa El Paso. Viongozi hao vilevile wamesisitiza ushirikiano ili kuhakikisha kwamba wahamiaji wanashughulikiwa vyema kwa kuongeza mikakati ya kurahisisha uhamiaji halali kulingana na sheria, kuimarisha ushirikiano katika mawasiliano kuhusu uhamiaji kati yao na umma. Pia wamekubaliana kukabiliana na biashara inayohusisha silaha haramu, dawa za kulevya na binadamu. Wachambuzi wanasema kwamba ni vigumu mno kusema iwapo makubaliano hayo yatatekelezwa.
Trilateral summits rarely yield major announcements or resolution of issues.
Ni nadra sana mikutano kama hii kupata makubaliano kuhusu masuala makubwa, na kwa kuzingatia masuala ambayo viongozi hao wamezungumzia ni mapana na marefu, nadhani sio jambo la kushangaza kwamba hakuna makubaliano makubwa yametolewa kwa vyombo vya habari baada ya mkutano.
And given that the issues that the three leaders talked about are complex and long-standing, I think it's not surprising that there was not some explosive announcement in their communique or in their press conference.
Lakini nadhani ni muhimu kwamba wamesema watakuwa wakikutana kila mara kufuatilia mambo ambayo wamezungumzia.
But I think, having said that, the fact that they meet on a regular basis and that they identify
Hilo ni muhimu sana.
Namna viongozi hao walivyosema, hili ni bara lenye uwezo mkubwa na vilevile changamoto ni nyingi mno. Je, mkutano huo utabadilisha hali ilivyo kwa sasa? Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.